Nchi jana walinipigia simu nikiwa Dodoma kunieleza changamoto tulionayo na tishio la mvua. Basi nikawasiliana na mheshimiwa diwani kumwarifu apange utaratibu ili tuweze kukutana leo. Kweli nikaondoka jana pale saa 11, nimefika hapa kama saa 3 na kidogo usiku, na alhamdulillah tumefanikiwa na mheshimiwa diwani na tumempata mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mtaa tumemkuta. Kwanza nawapongeza wananchi kwa mwanzo mzuri, na tukubaliane kimsingi karavati hizi zinajengwa kwa nguvu za wananchi, na sisi viongozi ni sehemu ya wananchi. Kwa hiyo wote tuna wajibu. Makaravati yatakayofadhiliwa na serikali yataendelea ili lianzishwa na wananchi, na sisi viongozi tunaunga mkono. Ndio maana tumefika, na kila mmoja kiongozi kwa nafasi yake ameahidi kila anachoweza kuchangia, na tunaomba na wadau wengine bila kujali wanaokaa ndani ya mipaka yetu ya kata yetu ya Pugu watusaidie, wasapoti pale ambapo wananchi wanaanzisha miradi tuweze kusaidiana. Hilo ndio ambalo natoa wito kwa wenzangu na wana Pugu wenzangu na jimbo zima la Ukonga. Kwa Mheshimiwa diwani kwamba atakutana na watu wa soko na maafisa mazingira. Hilo ni swala la kitaalamu. Asikutane na maafisa mazingira waweze kuona solution ni nini. Sababu kama unavyoona huku maji yanakwenda kwa sababu ndio uelekeo wa bondeni na maji unajua tabia kwenda bondeni. Sasa wananchi watakuwaje salama ni swala la kitaalamu. Mheshimiwa diwani najua atafanya wajibu wa kukutana na maafisa mazingira na watu wa sokoni kuona namna gani ambayo tunaweza kukomesha hii hali ama kuiboresha zaidi. Na huo ndio wajibu wetu viongozi.